Kwanza napenda kutoa shukrani kwa uwepo wenu na kuitikia wito, kukubali kuhudhuria shughuli yetu hii ambayo ni shughuli kama alivyosema mkurugenzi hapa, ni ya kukusanya maoni ya wadau katika mradi wetu unaitwa Sanaa Rights ambao tunafanya sisi na partner wetu Culture and Development East Africa CDEA, na lengo la mradi huu ni kutengeneza mapendekezo ya kuboresha sera na sheria za sanaa nchini. Kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tumekuja kuzungumzia sana masuala ya uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za picha na maudhui, digital contents, maudhui ya mtandaoni au maudhui ya kidigitali. Kwa hiyo tutachanganya lugha kidogo Kiswahili na Kiingereza ili tuweze kwenda sawa. Maneno mengine Kiswahili hayapo. Sawa, kwa hiyo I would like to present something I have prepared for you on exploring boundaries, a discourse of freedom of artistic expression in photography and the digital contents as the title of our today's activity. The first thing I would like to start is to mention the highlight of this presentation. I have three elements in this presentation. The first one is general understanding of artistic expression, the legal status of photography, and the legal status of digital content. Because end of the day, we are going to discuss freedom of artistic expression in photography and digital contents. Tumesha shuhudia certain challenges ambazo photographers wanapata katika kufanya kazi zao za picha, kupiga picha. Kuna maeneo mbalimbali wanaenda, unaambiwa huwezi kwenda. There are certain restrictions. Which law? There's no law. Sometimes there's no law, just practices. Why? There's no reason why. Leo hii ukienda Kigamboni unakatazwa usipige picha kwenye pantoni. Why? That is a public place. What are you hiding there? You don't know why. Unatembea una tour ya kutengeneza cultural labda records za maisha ya watu, unataka kutengeneza a certain artistic work in photography. You are not allowed. Watakukamata, watachukua vifaa vyako. Changamoto nyingine, we are talking as artists. I'm talking a photographer as artist. Kuna photography iko as a journalist. We are two different people doing different things. How do we differentiate ourselves from them? How do we advocate of our rights as artists? Journalists are very sensitive. Every day they are going to the parliamentary committees. They are voicing out about their rights. They don't allow kukandamizwa. Kwa hiyo na sisi ni artists. If we don't speak about ourselves, no one will speak about us. So I will present about the general understanding of artistic expression so as to understand what is artistic expression, the legal status of photography, how photography is perceived legally, in other words, how laws are elucidating about photography. Also, we are going to check on digital contents. We know due to development of science and technology, there is extreme use of internet ambayo imetengeneza wasanii wengine wapya ambao hawakuwepo zamani, zama hizo wamekuja. How do we protect these new emerging Artists, creative people ambao wana characteristics za artist. Wengine ni artist, wengine sio artist, lakini pale wanapokuja ni artist, how do we protect them? We know in artistic expression you may create artistic work have more than one meaning to the audience. Other meanings cannot be even anticipated by the creator. Artists, they know this. You create something, someone tells you a meaning, someone interprets the art in the meaning that you had never ever think that someone may think like that. Okay, so how do we become safe? That's why we initiate things like this. So the first element in this presentation is general understanding of artistic expression. What is artistic expression? Artistic expression is the right to give, is a right to give views or opinion through artistic works. It's just that. It is a right to give opinions or views through artistic works. We are human beings. Not everyone can speak. Not everyone can write. So we have different ways of expressing ourselves. So now we are talking about the expression in artistic work. Artistic expression, it is a fundamental human right because it is a part of freedom of expression. When I say it is a fundamental human right, I mean that it is something that every human being must do so as to enjoy himself or herself as a human being. Huwezi kumzuia binadamu kula, huwezi kumzuia binadamu kucheka, huwezi kumzuia binadamu kunywa maji, na huwezi kumzuia binadamu kuexpress mawazo yake au feelings yake. Ni sehemu ya ubinadamu. Tukikuzuia hiyo, unakuwa tena hayo mazingira manake sio mazingira salama ya kuishi binadamu, kwa sababu hayaruhusu ubinadamu. Sawa. Also, as I've said, artistic expression is a part of freedom of expression. Freedom of expression is a base for promotion and protection of all human rights. You cannot protect your rights without expressing them. So if someone is preventing you from exercising this right, it means he is preventing you from enjoying any right. Because all the rights, all human rights are promoted and protected through expression. Leo mtu akikuonea akakupiga bila sababu, njia pekee ya kuzuia kesho asikupige ni kusema, bwana huyu amenipiga hii, hapana, kuhoji, kwa nini wewe unanipiga bila sababu? Mtu akikunyang'anya vitu vyako ambavyo unamiliki kihalali kisheria, hakuna njia nyingine zaidi ya kusema. Kwa hiyo so that's why we are saying that artistic expression is a part of freedom of expression. It is a fundamental human right. And since we are living in a democratic society, freedom of artistic expression enables a well functioning of a democratic society. When we say democracy, watu wanajua ni kupiga kura tu. Democracy hata kukaa, kujadiliana, kufanya maamuzi kwa haki, kwa kuzingatia maslahi ya kila mtu. Hiyo ni demokrasia. Kwa hiyo sisi kama wasanii tuna namna yetu ambayo tunataka na sisi vitu vyetu vifanyike. The best way to do it is through art. So nili prepare a short video, lakini kwa bahati mbaya labda ni play kama kuna sauti utasikia sauti. Ni video ya msanii wa Sauti Sol Kenya akielezea kwamba mwandishi wa habari alimuuliza, tunakutegemea wewe sana kwenda kimataifa kama Kenya. Akasema msinitegemee, yeye afanyi ili aende, fanyi sanaa yake ya muziki ili aende kimataifa, anafanya kwa sababu anataka kujiexpress na kuenjoy maisha yake. Labda Let me try.
Kenyans wamesema ule msanii wanategemea.
Msinitegemee. Msinitegemee, sitaki kuwa msalaba ya mtu. Kila mtu apige kazi. Tegemeeni ya kila mtu mwingine, mimi msinitegemee.
What is mic?
Mimi niache niimbe. Mimi nilitumwa kwa hii dunia kuimba. Na nitaimba hadi siku nitakufa.
Unasikia?
Kwa hivyo hata niende international ama nisiende ama nisipeleke Kenya wapi? Mimi shida yenu, naimba because sitaki pressure.
Hautaki pressure.
Unamsikia?
Kenyans wamesema ule msanii wanategemea.
Msinitegemee. Msinitegemee, sitaki kuwa msalaba ya mtu. Kila mtu apige kazi. Tegemeeni ya kila mtu mwingine, mimi msinitegemee. Mimi niache niimbe. Mimi nilitumwa kwa hii dunia kuimba. Na nitaimba hadi siku nitakufa. Kwa hivyo hata niende international ama nisiende ama nisipeleke Kenya wapi, mimi shida yenu. Mimi naimba because inanibamba na najiexpress.
Sikia.
Sitaki pressure.
Huo ni moja wa mfano wa msanii anavyo feel kwamba wasanii wanavyokuwa wanajiexpress kwenye ngazi zao za sanaa sio kwa sababu ya hela au expectation ya chochote, ni moja ya enjoyment ya haki zao za binadamu. Ana enjoy kama binadamu. Sawa.
Kenyans wamesema wanategemea.
Na another example ninayo hapa ni ya kina Rayvanny, walikuwa wanafungiwa, ikafikia hatua mtu anafikiria mpaka kuhama nchi, yaani jinsi ile embarrassment inavyoathiri humanity yake, anaona kabisa sehemu so safe, si enjoy, mbona kama ni mateso, kwa sababu ya kuzuiliwa kujiexpress kwenye kazi zao za sanaa. Nyimbo zinafungwa, wanatoa nyimbo zinaambiwa zina maadili, zinafungwa, zinafungiwa, zinafungiwa. Sio kwamba sisi hatupendi maadili ya Tanzania, ila tunaamini kabisa kuna watu ambao wanaweza wakasikiliza kitu fulani ambao tayari wako free kuchagua maadili. Mfano kama mimi niko free, unifundishe maadili leo, wala nyimbo haiwezi kunibadilishia maadili yangu. Mimi naamua kuwa na maadili au sio. Kuna umri una watu wako huru. Kwa hiyo badala ya kusensa, kwa nini tusifanye certification kwamba hii nyimbo kwa maudhui yake isipigwe asubuhi, mchana, ipigwe usiku, kwa sababu watu wapo. Kwa nini tunaifungia? Kuna show zinapigwa, watu wana perform saa 9 usiku, watoto wanaenda? Hawaendi. Kwa hiyo ukiniambia masuala ya maadili kwenye kitu ambacho anakisikia mtu ambaye ni mtu mzima ambaye yuko free kuchagua, afundishiki. Watu wanaoenda kwenye kusikiliza level ya mashow ya saa 8 saa 9 sio watu wazima hao. Hao ni watu ambao wanaweza kuchagua nini wanachotaka kwenye maisha yao, lakini kwa sababu tuna watoto na nini, wangeweza kufanya certification, sio lazima kuifungia tena. Wanafungia na fine juu because of expression. Wanatuzuia kuexpress vitu ambavyo vipo. Hata kama ukizuia haufanyi kile kitu kuwa hakipo. Let us give conscious to people kwamba hivi vitu vipo. Usiposema watu wasizungumze, I change the fact kwamba vipo. Kwa hiyo hapa Rayvanny akawa anasema ana express feelings yake jinsi alivyokuwa anazuiliwa kufanya mziki, kujiexpress kwenye mziki. Msikilize maneno yake.
Yaani sasa hizi Rayvanny kama mngekuwa mmeendelea kufungiwa
Kwa Kenya maana yake. Unajua bana, unapopata matatizo unakuwa unapata options nyingi. Lakini unajua akili ya kuchanganyikiwa na unakuwa umevurugwa na nini. Lakini then
Ngoja.
Yaani sasa hizi Rayvanny kama mngekuwa mmeendelea kufungiwa
kwa Kenya maana yake. Unajua bana, unapopata matatizo unakuwa unapata options nyingi. Lakini unajua akili ya kuchanganyikiwa na unakuwa umevurugwa na nini. Lakini then
Hii inaonyesha namna gani anakwambia kuchanganyikiwa, namna gani ukiwa limited ku express your feelings ni unaathirika kiasi gani. Sawa, hii ni mfano tu wa Rayvanny, na kulikuwa kuna mfano mwingine ambao unaonyesha kwamba sio kila msanii, sio kila mtu anaweza kuongea. Wasanii hawaongei kwa mdomo, watumia kazi za sanaa. Kuna katuni moja tulikuwa tumeiandaa hapa ya huyu Samuel Mwamkinga. Yupo Samuel Mwamkinga?
Hajafika, tulimwalika. Hii inaonyesha katuni yake ni katuni amewekewa gauge ya speech. Angeweza kusimama yeye mwenyewe akasema tunazuiliwa kuongea, akaamua sifanye hivyo, akaamua achore picha ambayo haimtaji mtu, haitengenezi mgogoro wowote. Ni moja ya a democratic way ya kuinteract na jamii. Huwezi kugombana na mtu. Hii moja ya mfano wa huyu ameumia, ana express kwa mimi mnanifunga sana mdomo. Hii ndio expression yake. Sawa. So if we don't have this kind of works to artists, we don't allow them to express themselves, to express the thoughts. Sometimes voice of artist is the voice of the society. Tutashindwa, kuna watu watashindwa kupata taarifa za nini kinachoendelea kwenye jamii. Na hii yote tuna promote expression ili tuweze kuwa na peaceful community, kwa sababu tunajua binadamu asiporuhusiwa kuongea anatenda. Safikiria mtu amekasirika, asiseme kama amekasirika, akuonyeshe kwa vitendo kama amekasirika, inakuwa ni hatari. Sawa. Kwa hiyo the another part is the legal status of photography. Photography is recognized as artistic work. If you refer to the National Art Acts, sheria ya sanaa Tanzania ya mwaka 1984 namba 23, ukienda kwenye kifungu cha pili A kifungu kidogo cha 4 kinasema photography is an artistic work. Kinatambua kama photography ni artistic work. And photography imeshafanya kazi nyingi sana. Tukianza kuziongelea hapa umuhimu wake hatuwezi kumaliza leo wala kesho, lakini we can give a very vivid example of remarkable work of photographers. Mimi I am a vivid example. Mimi sijawahi kumuona Nyerere face to face, lakini namjua. Utaniamsha usingizini, hata nikikutana naye njiani najua huyu Nyerere. Is a work of photographer. Ipo picha mpaka leo. Mimi nilienda Arusha 2013, ndo nilienda Arusha, ndo nimeona mlima Kilimanjaro, lakini nilikuwa naujua. I knew the mountain. Twiga almost wote hao nimeona ukubwani, ila nilikuwa nawajua walivyo kwa kazi ya photographers. Na kuna vivutio vingi sana. Kuna watu wanajua bahari kwa picha tu, picha zimepigwa, na kuna vitu vingi sana kwa dunia hii ambavyo tunavijua, hatujawahi kuviona, tumeviona tu kwenye picha. Hiyo ni work of photographer. Aligundua kwamba kuna certain this environment, nasikia raha nikiangalia bahari, akaona na yeye ashare ile expression na watu wengine, akapiga picha akaonyesha, na wewe unapata ile feelings ambayo kumbe bahari ndio iko hivi. Kwa it's one among of the expression. Tulijua kwamba kuna kizazi na kizazi na kizazi kitakuja, viongozi wa zamani nani atawajua walikuwepo. Ndio maana leo ukienda makumbusho utakutana na picha zote, kina Kawawa, sijui Malecela, wote utawaona na sura zao utazijua. Hii ni kazi ya photographer. Kwa one of the remarkable works of photographer is to preserve our history, to teach about our culture. Hizi bahari nini ni heritage zetu, cultural heritage. And also photography pia wana function kubwa sana katika promotion of human rights. Tumeona mfano wa picha ya hii, kama mnaweza mkaikumbuka hii picha. Mtaweza kuikumbuka hii picha?
Tunaiona.
Mnaiona? Kuna mwandishi wa habari alikuwa anaitwa Daudi Mwangosi. Katika maandamano ya kisiasa ya Chadema alipigwa risasi na polisi. Kitu ambacho kilifichua hii waliofanya vile ni wakina nani? Ni picha. Kwa one among of the function of photography is promotion and protection of human rights. Tumeona vita. Almost watu wengi hapa tujawahi kuona vita.
Lakini kuna picha tunaletewaga, mtu kakonda, mtoto kakonda.